Hiyo mimi ni kiongozi Makanaki Kasimika John, please please RFI kwa jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Sisi tuko salama kwa maana kila kitu ni kumtegemea Mungu, na wenye kumtegemea Mungu ni watajiri na wanategemea tu ya amani. Na kwa muda na saa hizi wazalendo wote biko sawa kabisa, hakuna tatizo, ila tatizo ikosaki mkazi, lakini bako sawa bote kwa muda huu. Ndiyo, asante bwana journaliste. Unajua kama wahenga wanasema masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu. Mbo kuna vitu vya kazi, sisi ni majeshi kama vile wazalendo na FARDC ndo maison mère yetu. Hatuwezi fanya kitu kabla FARDC, lakini kuna kitu ya kazi, mkufanza kazi batu wanapasha ikaa chini wanaoneshana. Sasa kama unaona kuna kitu mko naoneshana ile kitu kuna kwa blocage ndani, hakuna mafasilio mzuri, kazi inaharibikaka. Inatuma kwanza, hapana, hapa tuko tunaoneshana hatuelewani, fo kwanza kuikala kimya na amani. Na ndio maana nilipenda kwanza nikae kimya kidogo, nichunguze kwanza mwenendo ya kazi wala mwenendo ya wa viongozi, mambo viko wanazungumuza. Ndio bwana journaliste. Bo ndio unaona wana journaliste, sisi tulifanya kazi sana kuanza ti Kamanyola tukaenda ti Fizi hadi gisi tukashukuru rais wetu Felix Antoine Tshisekedi, yani serikali yetu ya Kongo nzima, guvernema yetu kututumia jeshi lene wanaita wa Ibu, wakafika hadi Baraka hadi Makobola, tukafanya kazi na usalama hadi gisi tulipambana vita Kigongo yote hadi gisi tulifika hapa. Mungu akasaidia kweli, akatosha maadui hapa Uvira. Maadui waliwakia Sange, tukasema hapana, acha tuchunguze mwenendo wa adui. Bo, kuna siku moja majuzi juzi adui alipenda kurenforce kupiganisha wazalendo pale Ndunda. Wakati walikuwa wakijiandaa kukuya, wazalendo wakawahi kuwaona nao wakawafuata wakapigana. Tukapoteza ndani vijana viwili na evo pale wakapata navo vya kwao wanayua. Usubuhi yake unaona kitu Mungu akishakuwa shapanga kitu hakuna mwanadamu ataenea pangua. Pakakuwa deja mipango ya Mungu ya M23 ya kuondoka kwenye mwingini wa Sange, na hadi gisi M23 ilitoka kwenye mwingini ya Sange, kwa saizi iko Katogota.
Unajisikia namna gani mzee kuonekana tena majeshi yako hadi maeneo ya Luvungi huko, unasema nini kutokana na
Mbo tunafurahia jeshi letu na Ibu wala FARDC kukuwa tena mweneo ya kule, na tunataka gisi miracle Mungu ametufanyizia wala action Mungu iko natufanyizia, ifo tuhakikishe kama tunafika Bukavu na Goma.
Ndiyo mzee. Leo kunakuwa hali inayosemekana kuwa baadhi ya viongozi wa FARDC wanawakatalia nyinyi wazalendo msisonge mbele hadi maeneo ya Luvungi, wakati mbele walikuwa wanawaambia mtoke Uvira mjielekeze kule, na sasa tumeanza kuambia mrudie nyuma. Sijui wewe umepokeaje hiyo?
Bo ndio unajua kama wana journaliste tuko wanadamu na kila mtu ana mipango yake. Bo sisi tulikamata silaha kupigania nchi na tunaenda kupigana na ule adui mwenye tuko napigana asende na kutuchinja kama mbuzi angali. Sasa na jana jana eo wakuu yetu ya FARDC walikuwa wanatuambia msongamane mobote mbele kwenye shamba la vita. Sasa deja tunaanza renforcer baviana kwenda mshamba la vita. Sasa mshangao sasa yene natokea nyuma aseme tena tusisongamane mbele kwenye shamba la vita. Sasa ile ni neno kubwa sana kujiuliza, hatuyui ni kisa gani wala nini ene na baingia ndani kwa kusema tena ile neno, ndio inatushangaza na sisi tunakosa vya kusema, lakini tunajua adui angali, adui aienda fasi hapana, adui aienda fasi. Tunapenda kuambia wa viongozi watusamee sana, watuhurumie. Misio ya kukamatia silaha, misio ene ilituma sisi tunakamata silaha aiyaisha adui. Sasa wale adui angari karibu, ifo renfort yetu wazalendo isongamane mbele kwanza hadi gisi Tutafika kwa objectif ya adui.
Ndio adui anapanda, anaonyesha kuwa anatoka Uvira, Sange, Luberizi, Luvungi na hata maeneo ya Lemera, lakini wanatuonyesha kwamba adui anapanda kwenye milima na nyinyi mnataka kwenda Katogota. Hamuoni kama mnaweza mkaacha njia hapa adui akaingia na akashambulia Uvira?
Mbo bwana journaliste, si tunaishi kumilima. Hii barabara tu ni prestige, kwa maana adui alikiaka na barabara. Milima ndo ya kwetu na milima yote inajaa wazalendo. Sasa depuis walianziaka banaenda banaenda batashuka batafua nini? Bo nayua ile mambo haiwezi, tuko majeshi kweli, haiwezi tushitoa zaidi, kwa maana kule juu njia zinafungwa sana na wenyewe wanatambua vile na wanajua kila mtu iko na strategie yake, adui iko na strategie yake, na sisi kama vile serikali, kama vile wazalendo tuko na sisi na strategie za kwetu. Sisi wazalendo tunajua tunafunga milima sana, tunafunga sana, hata badéborde namna gani kule juu, bataenda tu wanadéborde mumiti kule, lakini kusema wafike hapa hapana. Na kule ni kupambana, ndio kupambana.
Ndio. Umewahi kufanya kikao na baadhi ya viongozi pale Turashi pale Kasenga, na kuna mambo muhimu ambayo uliyozungumzia na wazalendo wakaelewa, na habari zingine zinasemekana kuwa kuna maandalizi ya kufanya kikao Luvungi, Sange na wazalendo wengine. Labda tungetaka tujue nini hasa utawazungumzia na unapanga kufanya hiyo kikao siku gani?
Bo ndio bwana journaliste, unaona kazi ene watu wakutanani wala wakusanyiki juu kupatiana mawazo, hakuna kwenye kazi inaendaka. Na sisi haiwezi kuwa tu viongozi eti wa viongozi wazalendo wenyewe wakutanani, hapana, ni bure. Watu wanapasha kutanana, wanapanga kazi, kwa maana kazi inakuwa kuko watu wanaleta tu désordre mkazi na wengine wanapanga kazi, wengine ni madésordre, wanakamata kazi ya kizalendo kama vile uchuruzi, kama vile commerce, na kwa kupitapita kwa watu kulomba, inakuwa kupiga piga masase ovyo, ile tunaona sasa vile ile ni désordre. Ndio maana tuko tunafanya vikao tujirudishe kumustari, kuanzia viongozi ya Rubarika, viongozi vya nani Luvungi hadi Sange hadi Kiliba hadi hapa Uvira hadi Kigongo, zone nzima ya Uvira, tukutanane tuyue cha kufanya, tufanye kitu kia muhimu kuhusu nchi yetu ya Kongo wala kuhusu programme yetu ya Operation Tembe na Amani.
Na kikao hicho unapanga kufanya siku gani?
Mbo ndio utayua tu wana journaliste, siwezi panga kama leo wala kesho, lakini kikao tunapanga, kikao itakuwa sio kikao ya kuleta ingine njama, sio kikao ya kuleta ingine siasa, ni kikao tu ya kuorganiser juu ya vita tu, ya kuorganiser juu ya kazi.
Ujumbe wa mwisho kwa raia wote na kwa nchi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mbo ndio hatua ya kwanza, tuna féliciter na kushukuru sana rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Tshilombo. Tunamshukuru sana kwa mipango yake amefanya, wala kutukamata sisi wazalendo kama watoto wake, na tunashukuru sana wazazi wetu kutukumbuka kama tuko kila kitu banatulea kwa maombi, kwa kula, kila kitu, na tunawaambia kama Mungu ndo mwenye vita na Mungu ndo anamalizaka vita, na baendelee kwa maombi na wengine waendelee na kazi zao, lakini tusiogope, tunajua vita, kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Vita inaisha na vita itaendelea na kuisha, na kwene abaya bato yakuwa libéré Bukavu Goma kupitia Mungu mwene alilibérer Uvira na ndo atalibérer kule na tafika Bukavu. Kumbe batu bawaleze na bachuruze na amani. Asante.